Amechukua baraka yangu. Haki ya uzaliwa wa kwanza kabeba, haki ya baraka kabeba. Kwa amekaa kwenye nafasi ya mtu mara mbili. Wewe unaweza ukamwona mtu ni rafiki, lakini yule mtu analenga kuiba baraka. Esau amechukia ndugu yake, amebeba baraka zake na anataka amuue, tayari alishabarikiwa. Jamani, haleluya! Kuna watu ukiwaweka karibu, kazi yao ni kutafuta kukuibia. Kuna watu ukiwaleta karibu, hawaangalii hata msaada unaowapatia, wanaangalia kukuibia, ni namna gani maisha yako yaharibike. Na wewe unaweza sema ni ndugu, ni ndugu, ni ndugu, lakini hapa ni ndugu wa tumbo moja, anaamua kumuibia mwenzake baraka zake mara mbili. Ni haki yake abarikiwe na baba yake kama mzaliwa wa kwanza. Nafasi ya uzaliwa wa kwanza kaiba mtu. Jamani, haleluya! Shetani alipoenda kwenye bustani ya Eden, alichoenda kufanya ni kuiba baraka. Hakuwa anataka kitu kingine. Watu wanapoangushwa dhambini, shetani kile chenye anataka aibe ile baraka, akuache mtupu na maskini wa mtupu. Haleluya! Anaweza akaja mtu, nina shida, nisaidie, na ukamsaidia kwa sababu wewe unajua, wanajua tu utamsaidia. Unamsaidia, yeye anataka kuiba baraka zako. So katika ulimwengu wa roho wako wezi wa baraka zetu, wapo. Kuna watu wanatafuta kukaa kwenye nafasi yako. Na hii ni roho, isiposhughulikiwa kuna mahali hatutaenda. Jamani, haleluya! Fikiria maisha ya Esau yalitegemea baraka kutoka kwa baba yake. Maisha yake yangebadilishwa na baraka ambayo angepewa, alafu hiyo baraka kashachukua mtu mwingine. Alafu Esau, Yakobo ameambiwa ndugu zako wote watakuwa watumwa wako. Hiyo baraka ilitakiwa iwe kwa kaka, yeye kachukua na kamuibia kwa namna ya akili sana. Jamani, haleluya! Unaweza ukaleta mtu karibu, usijue kama anakuibia baraka ya ndoa. Anakuja ni rafiki, anacheka, kesho anakula na mme wako. Anakuja unamkaribisha kwenye biashara, lakini si kwa sababu ana shida, lengo lake anatafuta kuiba baraka kwenye biashara yako. Wewe unamkaribisha, unamuingiza na mpaka chumbani, karibu mtumishi wa Mungu. Wakati unamkaribisha yeye anatafuta kuiba baraka. Ile saa ambayo anakuja hutaka hata ujue. Jamani, haleluya! Kwa hiyo baraka za mtu zinaweza kuibiwa katika ulimwengu wa roho. Baraka za mtu zinaweza kuchukuliwa katika ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akaiba baraka na akaishi kwenye baraka za mtu. Sasa unisikilize vizuri. Kuna watu wengine hawana kitu, ila wanatembelea baraka za wengine. Kuna mahali mtu akienda, akifika mlango haufunguki. Kuna mtu akifika mlango unafunguka. Kwa hiyo yule mtu ambaye hii milango haimfungukii anatafuta yule ambaye hii milango inamfungukia, anaiba zile baraka zake, anakuja anazitumia kama password za kuingia kwenye baraka zake. Kwa mtu anaishi kwenye baraka za mwingine, Na aliyeibiwa baraka zake hajui kama kuna mtu anaingia kwenye baraka zake na yeye hajui. Jamani, haleluya! Anaweza akatumia baraka zako kama moja ya kadi ya kuingilia, kufungua kila anachokitaka. Atapita, ataingia maeneo ambayo hakustahili kuingia, atapanda vyeo ambavyo hakutakiwa kupanda. Ni kwa sababu tayari ameiba baraka ya mtu mahali, na aliyeibiwa baraka amebaki kuwa chini, amekaliwa. Kumbe kuna mtu ameshapanda kwenye nafasi ambayo yeye alitakiwa apande, yeye kabaki pale chini, amegeuzwa kwa kigoda. Jamani, haleluya! Kama ilikuwa ni jicho lako linatakiwa lifungue, amechukua kila kitu. Kwa akifika kama ni kamera, akionyesha jicho halionekani la kwake, linaonekana la kwako, ambaye unatakiwa ufungue ule mlango ili mtu aingie. Jamani, haleluya! So katika ulimwengu wa roho watu ndicho wanachokifanya. Watu hawana uzao, ila wanabeba matumbo ya uzao ya watu wengine, alafu wanapewa kwenye njia zao za ufalme wa giza, anapata watoto. Alafu kuna yule aliyeibiwa tumbo lake la uzao, hana watoto. Jamani, haleluya! Kwa nini? Baraka zinaweza kuibiwa, na maisha ya mtu Mungu ameyatengeneza yawe baraka. Anasema mbarikiwe mwingiapo na mtokapo. Anasema mbarikiwe uzao wa tumbo, libarikiwe kapu. Kuna mtu hana hizo baraka, kwa hiyo anachokifanya shetani anaiba baraka kwa mtu wa Mungu, anaenda kupeana hizo baraka kwa mtu wake. Kwa hiyo akivalishwa lile vazi ambalo wewe ulikuwa umevalishwa, ukavuliwa, akavalishwa yule mtu, anaingia popote ambapo wewe ulitakiwa kuingia, anakaa popote ambapo wewe ulitakiwa kukaa, alafu wewe umebaki pale. Nini? Tunahitaji kushughulikia wezi wa baraka. Jamani, haleluya! Lazima kushughulika na wezi wa baraka katika ulimwengu wa roho. Sikufichi, kuna wengine ni ndugu wamepanda kwa ajili yenu, umebaki, yeye amepanda, anaendelea kwenda, anamiliki, ana magari, alafu kuna mtu amekaa tu pale, nasema Mungu nikumbuke. Leo tunataka kushughulikia wezi wa baraka, na wataziachia baraka zetu. Haleluya! So Esau akawa analalamika sasa, mimi umeninyang'anya mara mbili hizi. Alichoadhimia ni kwamba sasa niuue ndugu yangu. Ashukuriwe yeye alifahamu kwamba baraka zake zimeibiwa. Leo baraka za mtu zinaweza kuibiwa na mtu asijue nani ameiba baraka zake mpaka Mungu amemwambia, kwa sababu leo tunaishi katika ulimwengu wa roho. Kuna maeneo ambayo ulitakiwa uingie, ulitakiwa umiliki. Wanachukua vazi lako la baraka wanamvika mtu mwingine. Ulimwengu wa roho ukiangalia, anaonekana ni fulani, lakini sio Juma, ni Jumanne. Ila kwa sababu vazi la Jumanne amevalishwa Juma, sasa yule sasa anaingia kwa vazi hilo, anakuja unaruhusiwa, kila kitu kinafunguka, kila kitu kinafunguka. Akifika mahali ambapo sasa baraka zimefunguka, anakaa, anakuwa yule yeye halisi, anapanda, anafanikiwa, anastawi. Kwa nini? Ameibiwa baraka. Biblia inamuita shetani kama mwizi. Kwa kuna watu ambao ukiwasogeza karibu ni mawakala wa kuzimu, wanaiba baraka, maisha yako yanabaki. Wanaiba ndoa, maisha yako yanabaki. Wanaiba uchumi, maisha yako yanabaki. Nini? Tunahitaji kwenda katika ulimwengu wa roho. Kila ambaye anahusika kuiba baraka apigwe kwa jina la Yesu, na leo aachie baraka zetu. Haleluya. Kitabu kile cha Isaya 42:22 ni andiko ambalo tunalifahamu.
Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Isaya 42:22. Isaya 42:22. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Sasa unisikilize vizuri. Kilichoibiwa kwao sio wao, ni baraka zao. Tuko pamoja? Hapa anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Sasa kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ile ya pili, Mungu alimwambia Adamu, nimewapa matunda yote ya mti mnaweza kula, ila mti huu msile, mkila hakika mtakufa. Tuko pamoja? Haleluya. Waliambiwa wakila tunda watakufa. Walipokula tunda hawakufa, si ni sawa? Waliendelea kuishi. Kwa hiyo lile tunda halikuwa linalenga kuwaua kimwili, lilikuwa linalenga kuwaua kiroho. Halo. Sasa hapa anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kinachoibiwa kwenye maisha ya mtu ni baraka na sio yeye. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Baraka ikiibiwa umebaki kopo tupu. Baraka ikiibiwa umebaki mtupu. Kama ukiwa na baraka una kitu. Sasa hapa anasema hawa watu wameibiwa, wametekwa na kuibiwa. Sasa swali linakuja, Yesu, huyu mtu kaibiwaje na anatembea? Mbona tunamuona? Mbona anakula? Mbona anakunywa? Hajaibiwa yeye, hajatekwa yeye, imetekwa baraka aliyokuwa amepewa na Mungu. Baraka ikitekwa, huyo mtu anabaki mtupu. Jamani, haleluya! Anaweza akaishi kwenye ukiwa kwa sababu baraka hamna. Anatembea hana uzao, baraka ya uzao ilishabebwa, walishaiba. Kwa nini? Esau aliibiwa baraka zake, na leo kuna watu wanaiba baraka za watu katika ulimwengu wa roho. Wanatembea unawafurahia, wanakuja unawafurahia, lakini kiukweli sio watu wazuri. Unampa nafasi, unamkaribisha, unamwachia kabisa na biashara, nisaidie kuuza. Kumbe unakaribisha jambazi na mwizi. Kwa sababu baraka ni roho na inaweza ibiwa. Baraka ni roho na inaweza kuibiwa. Baraka ikiondolewa kwenye maisha yako hayana kazi. Ambaye baraka imechukuliwa kwake anatembea kama mfu, ni kama rehemu. Kwa nini? Baraka haipo. Kwa nini? Biblia inasema hivi, baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo Yakobo alijua kile chenye nataka hapa ni hii baraka. Haleluya. Ukimpa mtu hela zinaisha, ukimpa mtu baraka haziishi, kwa sababu baraka ni namna ya kutengeneza pesa kila siku.
Tukikupa mandazi leo au chapati utakula inaisha leo, lakini tukikupa baraka ni namna ya kutengeneza mfumo wa kila siku uendelee kula chapati. Jamani, haleluya! Utakaa kwenye mkondo wa baraka namna hii, lakini kazi ya adui ni kuiba baraka, kuiba baraka. Kwa tusipokaa vizuri katika ulimwengu wa